Kwa Tanzania au kwa mazingira mengi ya Afrika unahitaji pesa kufanya mawazo yafanye kazi. Inabidi uende sehemu ambayo unahitaji mawazo kutengeneza pesa. Huku utakuwa na wazo lako. Kila mtu ana idea hapa, lakini hamna capital, pesa.
Kila mtu. Pesa.
Kwa hiyo nikaona bora niende sehemu ambayo nikiwa na wazo italeta chapaa. Kwa hiyo ndo nikahamia Ujerumani, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanashangaa, kwa nini Ujerumani?
Yeah, na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujua.
Kwa nini sio Marekani? Kwa nini sio Uingereza?
Ujerumani wanasema ni nchi ngumu sana.
Lakini sasa si ndio kwenye ugumu ndio kuna urahisi? Kwa sababu Ujerumani ndio uchumi mkubwa Ulaya. Umeona? Kama ni uchumi mkubwa wana hela.
Wana pesa.
Halafu sina competition. Halafu naongea Kiingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuingia, kukuwa na kitu ambacho kina, unaona, people wanahitaji, na nikaanza kucater, yani kuhudumia. Na yenyewe sikuwa na haraka, nimechukua miaka 10 kutengeneza kwanza mazingira ya kila mtu. Baada ya kutengeneza soko, baadaye ndio na mimi nikachomoa kwamba okay, sasa hivi tunaanza tour.
Safi. Na ulivyofika sasa Ujerumani, ni kitu gani labda kilikushtua au yani, labda kitamaduni au kivipi?
Baridi.
Baridi.
Baridi, alafu jua linazama saa 9.
Jua.
Jua linazama saa 9 mchana. Alafu ile saa 11 giza kama la saa 6 usiku. Yani jua linakaa masaa 5. Kwa hiyo yani mnajua kuanzia ile saa 1, sio jua mwanga, hamna jua kwa miezi kama 4 hivi. Alafu kuna baridi.
Miezi 4.
Yaani unatokea mwanga tu.
Kwa hivyo kwa siku zako za kwanza au miezi yako ya kwanza ilikuwa migumu sana.
Ilikuwa winter. Umeona? Mimi sijawahi kukaa kwenye sehemu ya baridi. Mimi nimekaa huko Asia, ni joto kama huko. Naenda kule kuna baridi, alafu chakula hakina ladha. Mi salad nilikuwa naona chakula cha mbuzi. Salad.
Saladi.
Ah, huyu Mswahili unamlishaje salad sasa? Lakini sasa hivi ndio nasema oh, salad, oh, healthy. Lakini imenichukua muda kwa sababu hapa yani chakula ilikuwa ngumu, hali ya hewa ilikuwa ngumu, alafu ni watu tofauti.
Mpaka kufikia hapo.
Sisi tunasalimiana hapa. Za asubuhi, naendaje? Salama, nini? Watu tofauti.
Ujerumani wako.
Ni watu tofauti. Alafu huku ni rahisi kupata washikaji. Salimia tu mara mbili mara tatu, watu watakugundua nini utaongea.
Yes.
Sio kule baba. Kama mtu hayasoma na wewe vidudu.
Kwa hivyo ile kuna zile skit tunaambiwa kwamba kwa nje, kwa nchi za wenzetu, kwa Afrika mnaweza mkakutana mara ya kwanza, mara ya pili tayari nyewe washikaji, ila kule inaweza kawa mwaka mzima.
Mara tatu mmejaa. Hapa. Miaka 5.
Bwana.
Yaani kupata urafiki ni ngumu, lakini vile vile ujue ni tofauti. Yaani ni watu ni tofauti.
Okay. Na sasa uliwezaje sasa kujenga jina Ulaya kwa kuchukulia katika mazingira ambayo hufahamiki, huna marafiki wengi, lakini ukafika kule ukajenga hiyo nani yako, bezi yako, lakini pia ukajenga jina sasa, na sasa hivi unafahamika kule sana kuliko hata huku.
Ujue ni kwamba ujue kila kitu ni kujua kitu gani unaleta. Kuna msemo wa Kiingereza unasema you can never be afraid to eat alone if you know what you can bring on a table. Huwezi kuogopa kula peke yako kama unajua unachoweza kuweka mezani. Umeona? Kwa hiyo anasema mtu kuweza kufanikiwa Ujerumani lazima ujue Kijerumani. Kufanikiwa sijui Uholanzi lazima ujue Kiuholanzi nini. Lakini mimi
Hapo ndo nilikuwa nataka kuja. Unajua Kijerumani?
sijui Kijerumani.
Kwa ni kama mimi tu.
Siongei mpaka kesho. Lakini nilijua katika hii market kuna watu wa Jerumani wanapenda nyimbo za Kiingereza. Spotify inauza sana Ujerumani, wazungu wengi, hata Beatles, the Beatles wameanza kuwa wakubwa Hamburg, ndio wameanzia show kabla ya Uingereza.
Yeah, the Beatles. Wameanzia show kule Hamburg.
Backstreet Boys kabla hawajawa wakubwa wanatua Ujerumani. Yaani watu wanaanzaga wanatua Ujerumani kwanza. Ujerumani ukikubalika
Umehiti Ulaya.
kwa sababu Wajerumani wana hela na wana ile kwamba tunataka tuangalie kitu kipya.
Kitu kipi?
Sasa nikaangalia Kwa sababu anapenda hata comedy ya Kiingereza.
Mhm.
Kevin Hart akija Ujerumani, show zake ni bei kubwa mno, 150, 200.
Mm.
Sasa kwa nini tusitengeneze mtu ambaye anatokea hapa lakini anafanya Kiingereza?
Mm.
Kwa hiyo kuliko mimi kuangaa kujifunza Kijerumani, nikatengeneza kazi ya Kiingereza, waje waangalie Kiingereza huku, kwa sababu na wewe na wenyewe kuna muda yani wanataka kutoka mazingira ya Kijerumani, wanataka mazingira tofauti, kitu kipya.
Mm. Mm. Kitu kipya.
Kwa hiyo sisi ni kama ndo waanzilishi wa comedy Ujerumani kwa sasa. Sasa hivi miaka 10 mbele comedy ina blow up Ujerumani.
Mm.
Lakini watu wengi wanaofanya unakuta kila mmoja ukimwangalia kila mtu unaona, oh, Captain.
Mm.
Yaani unaona the influence kila sehemu.
Safi. Na kule sasa unafahamika kwa kipi hasa, na labda ni nani ambao alikusaidia kipindi cha mwanzo?
Sijasaidiwa na mtu, mwenyewe,
Mm. By your own.
by my own, kwa sababu kabla ya kwenda Ujerumani, kabla ya kuja Tanzania, tayari mimi nina jina Malaysia.
Mm. Au ulikuwa ushatengeneza jina la comedy? Mhm.
Kwa sababu industry inaanza, mi niko pale. Kwa hiyo kuanzia comedy, kuanzia performance na production.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa, alafu mimi nimesoma marketing na business development, biashara, masoko.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikatengeneza bidhaa na nikaiuza mwenyewe.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya masomo kwamba naangalia soko lipi. Kwa hiyo nilivyoenda kule nilijua soko, nilijua nani mteja wangu na nilijua jinsi gani nitamfikia mteja wangu.
Mm.
Kwa hiyo ndo yani nilivyo, yani ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni uzuri wa Ujerumani tofauti au uzuri wa kuwa nje. Nilikuwa nina wazo langu na nilijua ili wazo langu litanitengenezea pesa. Kwa hiyo nilivyoanza, hata nilivyoandaa zile show za kwanza, uzuri ni kwamba wale walikuwa na pre-book.
Mm.
Kuna watu wana plan, ndugu yangu.
Mm.
Yaani mtu anakuambia miezi 3 kutoka sasa hivi Jumatano mimi ninasafiri.
Eh?
Watu wanajua. Mtu ana plan wiki. Mfano uwezo kumwambia mwana wiki hii tu
Sio kama huku tunakurupuka tu, yani pap pap tumeondoka.
Mtu yani kama show lazima mtu uiandae, mtu afahamu mwezi mmoja kabla.
Eh, bwana.
Alafu mwezi mmoja watu watanunua tiketi.
Sasa ndo najiuliza hizi show zako ambazo ulikuja kuzifanya hapa Tanzania mbili,
Naam.
watu waliingiaje? Maanake sisi hatuna huo utaratibu. Sisi kina Koi wanaanzisha show bwana, siku fulani tumeenda. Sasa wewe mwezi mmoja, miezi miwili kabla, na najua hiyo ndo kacha ambayo tayari ushaizoea hata wewe.
Yeah. Kila soko liko tofauti.
Mm.
Kwa Tanzania huwezi ukawapa mwezi mmoja. Watu wanamwamini Mungu hapa.
Mm.
Mwezi mmoja.
Kwa nini?
Tuamini Mungu bwana. Mwezi mmoja, hizo wiki 3, kuna mengi, mafuriko, yani kuna mengi.
Kuna mengi
Mvua, kuna mengi.
yanaweza katokea
Watu wanaamini Mungu, anajua bwana Mungu sasa akafanya vitu.
bwana.
Kwa kibongobongo hapa unabidi uandae show ni 2 weeks to the event.
Ehe. 2 weeks. Mm.
Kwa hiyo hata tulivyokuwa tunakuja sasa hivi, sema kitu kimoja ambacho hata nilaumiwe ndio.
Mm.
Sijaweka nguvu hapa.
Mm.
Watu wanasema mbona kama ufahamiki Tanzania? Sijaamua kufahamika Tanzania.
Mhm.
Wamenipa interview nimezikimbia.
Ah, kwa nini sasa?
I was traumatized.
Kwamba Kiingereza labda kina Kiswahili kimeshakisahau?
Umeona? Hamna.
Mm.
Ni kwamba ile mimi ninaondoka,
Mm.
yani Tanzania ni kama niliona inanichelewesha. Bado nawapa muda, niko mbele ya muda.
Uko mbele ya muda.
Kila kitu wanafanya sasa hivi, mimi nishafanya miaka 10 iliyopita.
Mm.
Na wasubiri.
Eh, bwana. Kwa hiyo wata catch up baada ya miaka labda 10 ijayo.
Niko mbele ya muda. Na sasa hivi na bado miaka 2 3 nawapa muda.
Mm. Miaka 2 3.
Niko mbele ya muda. Yaani leo nikikaa huku nitajichelewesha. Kwa hata ndio maana sasa hivi ninavyokuja, mimi nafanya 2 weeks before na bado nafanya ads.
Mm.
Watu hawajaanza kufanya ads Bongo.
Ah, hiyo ikoje?
Hiyo ni kwamba tuna run ads Instagram, na wapi huku na Facebook.
Mm. Mm.
Tuko digitally moja kwa moja. Alafu kwamba acha yale mambo, kanunue tiketi Macjuice, kanunue tiketi wapi. Watu wana mambo ya kufanya.
Mm.
Alafu kuna foleni.
Yeah.
Kwa sababu kukata hiyo gharama, mimi nakuletea hii, unaona tangazo, unaona video, unamuona jamaa, una click pale, unanunua tiketi.
Mm. Unanunua tiketi moja kwa moja.
Kwa kadi, M-Pesa, Tigo Pesa, pale pale una tiketi yako.
Mm.
Ukija sisi tuna scan unaingia.
Niko mbele ya muda.
Na ndivyo watu walivyoingia kwenye show zako.
Na ndivyo watu wameingia. Mimi tangu tunafanya show miaka 10 mbele ile iliyopita na Funny Fellas, tulikuwa tunafanya hii kitu.
Ah.
Sisi ndo wakati wanasema, wakawa wanasema Tanzania watu hawezi ku pre-book, nikamwambia wata pre-book. Mambo ya kusema Watanzania wako hivi, no, Watanzania wanajifunza, ni watu kama kitu ina make sense watafollow, lakini lazima uoneshe.
Wanafollow.
Sasa nikaona itanichukua muda, niko mbele ya
Mbele ya muda.
Tuko mbele ya muda.
Eh, bwana, si mchezo. Kwa hivyo kwa ukiwa kule au kitu gani ambacho kilikufanya sasa ukawa unatambulika sana zaidi kule, lakini sasa huku nyumbani watu ndo kama ulivyosema hawakutambui sana. Je, ni kule kuto kufanya comedy kwa Kiswahili au labda nini zaidi?
Niliwakimbia huku nikawapotezea. Nilivyoondoka, ujue nilifocus kwanza nje, nilifocus Ujerumani. Baada ya Ujerumani nikafocus kwamba okay, tufahamike Ulaya. Baadaye nikatoka nikasema okay, Asia, kwa sababu Asia nilikuwepo. Alafu kitu kingine, currency change. Mimi show zangu nikienda kama, sorry, nikienda kama Singapore, show zangu ni kuanzia dola, Singapore dollar nani, 40 to 60, ambayo 40 kwa Tanzania tunaongea kama kwenye 120,000.
Okay. Hiyo ni euro
Ah, hiyo ni Singapore dollars.
au Singapore dollar?
Kwa euro huku na nafanya show zangu €35. Umeona? Sasa ni kama kwenye 90,000, na hiyo ni early bird.
Ah, bwana. Na
Kwa hiyo nikija hapa Tanzania sasa nikifanya show ya like, ambayo tiketi let's say ni nasema 30 au 25 ndio 50,000, ni hela nyingi, inahitaji group fulani. Umeona? Sasa si bora niende tu Uholanzi nipige watu 1,000 ni charge hiyo juu, they can afford it.
Okay. Na wataingia.
Umeona, umeona, na sihitaji kuwa na middleman. Nikija hapa Tanzania sasa ile change inasumbua. Kwa hiyo unakuta nianze kufanya show kwa 20,000.
Eh, bwana.
20,000 ni kama euro 5, 6, 7 hivi. Unaona? Kwa hiyo unakuta nikawa nikifanya show hata Tanzania siweki nguvu nyingi, ni hela kidogo ambayo okay, hii kuna milioni 5, 10, unaona. Show zangu za Tanzania nafanya maximum watu 100, 200.
Okay.
Umeona, alafu na keep it 50K, 70K.
Hapo.
Umeona, kosa in numbers nikawa naona
Azi adab.
as add up, bora nikimbie kimbie kule, nikija huku yani nafanya ile nikawa naona ni kama kazi ya kanisa. Lakini sasa imefika muda kwamba the currency it's getting better, na watu wameanza kutengeneza hela na kuna mwamko mkubwa.
Okay.
Shout out to everybody ambayo wako kwenye industry now, they've put in work. Sasa hivi ni rahisi mimi kuja nikachaji bei ninayotaka ile
Na watu wakaingia.
na watu wakaingia. Na sasa hivi kuna mwamko kidogo, ndio maana nasema nimewapa muda, so ameanza kuja. Juzi tumefanya fanya hapa show, lakini narudi sasa hapa, nina uhakika kwamba nikirudi nafanya tu 400, nafanya tu 800, na tunazungusha hiyo online, na vivyo tunaweza kaja tukafanya interview na media na nini, lakini mimi media has never been an option. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sasa ile inakuathiri vipi? Yani unafahamika sana kule, huku si sana.
Athari yake ni kwamba ni soko, sio mimi. Soko linaathirika. Umeona? Mfano kama comedy Tanzania inaonekana watu wababaishaji, kusema ukweli.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna hata kulikuwa kuna mzozo hapo, nasema comedy bongo imeisha, comedy, watu comedian content creators. Wakati nipo hapa babao na kamua. Umefika hatua watu kwamba after stand up comedy stage, what are they doing late? Wanafanya nini baadaye kutengeneza pesa? Unakuta mtu anakimbia kutengeneza content kwa sababu hakuna mtu wa kuangalia ambaye anaofanya mfano kwamba tunafanya, tunaweza kuweka show hapa tukaanda. Imekuwa watu wote ambao wanaangaliwa katika comedy bongo, inaonekana comedy ni ngumu kuproduce, hakuna ile point of reference, kwa sababu sasa mimi nimejificha huko na hao wote wanaofanya comedy hawani acknowledge, japo wananifahamu, kwa sababu hiyo itaharibu biashara sasa, kwa sababu kila mtu anataka aonekane mwanzilishi yeye, inaonekana yeye ndiye ameshika industry, ndiye anaipeleka. Ikionekana captain anafanya kitu, Itaharibu sasa hizi mitikasi za watu.
Za watu.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo inaathiri.
Sasa wafanye nini sasa?
Cha kufanya sasa hivi, kwanza I'm back. Kitu namba moja. Namba mbili, comedy tuichukulie serious. Kuna vitu vile, yani kuna watu, tuache mambo ya kujikuza kuza, tuingie kazini. Industry ya Kenya imekufa kwa sababu hiyo hiyo. We, kuna kipindi Churchill Show, unakumbuka Churchill Show?
Yeah. Hivi comedy Kenya imekufa?
Wewe umesikia wapi comedy sasa hivi?
Unaniambia?
Tangu Eric Omondi wewe umemsikia nani? Wewe niambie.
Unaniambia Captain. Na Eriko labda saizi ni content creator au ni comedian?
Eric amekuwa mtu mzima. Kuna age fulani unafika, katika ukuaji wa mtu, kuna age fulani unafika kwamba unaisaidia nini jamii yako. Sasa unafanya comedy lakini jamii yako inafaidika nini na wewe?
Inafaidika vipi nayo?
Eric amefanya yote, kafanya kuanzia hizi showcase, kafanya one man shows, Untamed, Untamed one, Untamed, kafanya hadi stadium tour anazojua yeye. Everything that has to be inabidi ifanyike kwa comedian kafanya Eric Omondi.
Ni father wa comedy yule.
Mambo ya anachekesha hawezi, hiyo ni subjective, lakini amefanya to the extent ambayo sasa Eric akiamua, angekuwa alikuwa ni mtu anaweza kufanya tour, anajiita President of Comedy Africa. Na kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo amefanya, na after Eric nani mwingine alikuwa anafanya? Kwa hata wengine wanaokuja wamekuta watu wameanza huyu, lakini imefika watoto wameshakuwa watangazaji, watu wamepotea kwa sababu imekosa mwelekeo wa uhakika
Na ni kama watu walikuwa wanafanya ili apate fursa ya kuingia sehemu fulani, akiingia huko atulie.
ya kuingia sehemu fulani. Kwa sababu unakuta mtu hata hamna kazi, ndio mtu anatafuta fursa ya kupata pesa kidogo, na hii comedy ni ngumu. Hapa Tanzania kuna watu wanaitwa comedians, content zao fresh, ukiwapandisha stejini wanakufa kifo kibaya. Maana comedy inabidi ujaribu material yako, ile ucheshi wako kwenye audience tofauti, at least 3 audiences, na inabidi uperform kila at least once a week. Sasa hapa unakuta nani ana perform kila moja wa wiki? Hamna, na perform mara moja kwa mwezi, na saa nyingine show hazipo.
Kwa mwezi.
Sasa tangu comedy show imetokea Tanzania ni muda gani? Alafu wameanza kuwa na makundi sasa. Huyu anasema mimi niko kundi hili, huyu anasema niko kundi hili. Alafu mwisho wa siku industry inakufa. Inakufa. Alafu inabaki sasa inaonekana watu wanasema mbona hakuna comedy? Mwisho miaka miwili mbele unakuta hamna kitu.
Safi sana. Sasa unatambulika Ulaya na kule wanakutambua vizuri.
Na.
Nimeona kuna skit nyingi sana ukihitaja Tanzania.
Na.
Yeah. Ni kitu gani huwa kina kufanya au kinawafurahisha watu wanaposikia vitu vya Kitanzania?
Kwa sababu ujue nahitaji Tanzania kwa sababu sisi sio Nigeria. Sisi sio Afrika Kusini. Umeona?
Na kuna ile moja unasema hapo hapo kwamba wazungu wao wanaona kama Afrika ni nchi moja.
Ni nchi moja. Alafu Nigeria ndo capital. Umeona? Sisi watu hatufahamu. Umeona? Kiukweli ukiangalia nchi bora duniani, na mimi nimetembea duniani, alhamdulillah. Nimeenda kila sehemu. Nchi bora duniani ni Tanzania. Tanzania ndo nchi bora duniani.
Usiniambie bwana.
Nakwambia. Na kila kitu. Kila kitu ambacho mtu atawishi tunacho. Kila kitu.
Lakini bado ukakimbia ukaingia Ujerumani.
Sasa kuna miundombinu. Kuna kuwa kila kitu, alafu kuna miundombinu. Mimi nimekimbilia kule sababu ya miundombinu, lakini sijapasahau nyumba. Na kila nikisema, nikifika kule, nikisimama pale, kabla watu hawajaanza kusema Waafrika, Afrika, nasema sikia, mimi ni Mtanzania. Na ukisema Tanzania, kila mtu anapenda kuwa Tanzania. Kila mtu anataka kwenda Tanzania. Kila mtu anaifahamu Tanzania. Lakini hawajawahi kukutana wa Tanzania. Kwa sababu wa Tanzania tunakaa nyumbani. Na hata tukienda nje tunarudi nyumbani.
Nyumbani.
Wakenya wanakaa nje. Baada ya wa Nigeria, wa Kenya ndio watu wanaoingiza kipato kingi nyumbani, yani billions of cash kutokea nje. Wakenya wako nje sana. Show zangu mimi wanajaa Wakenya, Wanakuja na ukiona watu weusi kwenye show zangu ni wa Kenya, kuna wa Nigeria na Senegalese, wa Tanzania ni mmoja wawili.
Mm. Mm.
Sisi ndo watu pekee hata wakienda nje tunarudigi nyumbani, tunaipenda nchi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mimi hata Watanzania tunaheshimika, hatuna mambo mengi, hatujachora chora sana.
Naipenda.
Kwa hata nikisema I'm from Tanzania, mtu anasema what?
Mm.
Mtanzania na unaongea Kiingereza, kwa sababu sisi Swahili na Kiswahili na unaongea Kiingereza.
Aha.
Kwa hiyo kwa watu sasa inakuwa kwangu ni rahisi kuuza nikiwa kule, kwa sababu hakuna Mtanzania anayefahamika kwa kufanya chochote.
Mm.
Hata Mwalimu Nyerere hawamjui.
Hey.
Mtu unajua Nelson Mandela anafahamika sana kuliko Mwalimu Nyerere, lakini mchango wa Mwalimu Nyerere ni mkubwa kuliko wa Nyerere.
Mm. Kuliko na labda kwa nchi ambazo labda kule umetembelea Ulaya ni zipi na zipi chache tu baadhi?
Latvia, Estonia.
Estonia.
Yaani hizo ndo nchi. Kuna nchi ambazo huwezi kuamini. Tumeenda mpaka tumefanya show Romania, hao ndo sasa nchi ambazo hao hawana hela sasa.
Yeah, Romania.
Tumefanya hadi show South Korea, Busan.
Mm.
Hiyo Busan sasa tunajua tuenda Seoul, tumeenda Busan, South Korea.
Mm.
Kule unafika kule watu wanaangalia, watu hata wanakuja, mtu hata Kiingereza chao cha kuungaunga. Tulipiga show, napiga mtu saa nzima, watu wanatabasamu. Watu hawajui Kiingereza, wameona tu ile kitu akasema labda ni mwanamuziki huyu.
Eh, wanashangaa kitu tunachokiona ni nini hiki?
Watu wamejaa tu. Mko sold out, watu 400.
Eh.
400 people. Kaenda host wa kwanza kapiga dakika 20, watu wanamwangalia tu. Kaja opening act kapiga 20, watu wanamwangalia. Sasa nikasema nyie watu wanakuja kuniona mimi.
Mhm.
Naenda pale ile si unajua kuingia unacheza cheza hivi, watu wanapiga makofi pa pa pa.
Mm. Wanajua yes, leo tunapiga show.
Naanza kupiga vichekesho babu, saa nzima
Watu wacheki, tabasamu tu.
wanatabasamu tu. Nilivyomaliza nikasema my name is Captain Khalid, nikaondoka. Watu wanakaa wanasubiri.
Kuna kitu gani kingine kinakuja?
Sasa natoka baadaye ndo jamaa mmoja akaja kule nyuma, mimi you picture mimi you.
Mm.
Naambia, hey, you want to take a picture? Yeah, mimi you picture. Do you speak English?
Mimi ndio.
No, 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 no. Mimi you picture. Ah, yeah, nikasema kumbe tumeuza tiketi. Watu wajua Usher Raymond.
Watu wanajua,
Wajua Usher Raymond.
wanajua hii tiketi hili watu walikuja kuangalia show, anacheza nini?
Watu wanakuja kuangalia nani huyu. Kwa hiyo yani watu wanakujaga sasa, ndio hiyo marketing thing.
Yeah.
Unaangalia mtu yuko interest, watu wananunua tiketi.
Kwa hizo ni changamoto.
Ni changamoto ni moja imetokea hiyo, lakini mara nyingi huwa tukienda sehemu, na hicho ndio kitu napenda kwamba watu hawajui kitu cha kutegemea.
Mm. Mm.
Mfano tumefanya show Ufaransa, mimi maana mimi Ufaransa yani huwa siwaelewaki.
Mm.
Kwa yani huwa siwaelewi. Umeona? Lakini tumeenda kufanya show Ufaransa, kimewaka. Tumeenda kuna nchi nyingine hutegemei.
Mm.
Hong Kong is probably the best.
Hong Kong.
Hiyo unapiga show watu wanaamka. Unaona kama ile watu wanaamka.
Wanaelewa vizuri.
Yaani unashangaa ni Wachina sio wameamka. Alafu si nchi zenye joto ndio nchi zenyewe.
Mm.
Ukienda ni Hong Kong, Malaysia, Lisbon, Barcelona, alafu of course Ujerumani.
Mm. Mm. Ujerumani.
Ujerumani.
Home.
Ai. Ujerumani wale wametokea muda wameanza kuni hao wajamaa na Scandinavia wameanza tunaelewana.
Mm.
Kwa sababu mimi naongea vitu ambavyo sipashi kusema. Alafu Waafrika wengi kwa sababu ni Waafrika na ni Ulaya hawategemei mi kuwa na confidence, wanasema kwa Kiswahili, kujiamini.
Kujiamini.
Sasa mimi sinatokea Tanzania,
Mm. Watanzania wanajiamini tu.
najiamini. Kwa hiyo nikisimama pale nasema siko hapo kuomba msaada, kinizingua narudi nyumbani.
Mm. Au ile unasema nimekuja kukusanya.
Naambiaga hivyo.
Mm.
Nasema tena hii nafanyaga, nasema ni mbaya zaidi kila wakionyesha Afrika wanaonyesha sisi ni maskini.
Mm.
Wakionyesha Waislamu wanaonyesha ni magaidi.
Mhm.
Alafu mimi ni vyote, ni Mwafrika alafu ni Muislamu.
Eh, bwana.
Umeona?
Eh, bwana.
Alafu naambia sasa wana matangazo haya, tuwasaidie watoto njaa Afrika, tuwasaidie watoto, lakini hizo hela hazijasaidia mtu katika familia yangu.
Mm.
Ndio maana niko tu nakusanya hela mwenyewe.
Hazijakufikia. Eh, bwana.
Nakusanya hela mwenyewe. Sasa nikiongea tu kama hivi watu
Eh.
Wanakuwa blasted.
Alafu lakini they don't expect, hawakutegemei wewe
Useme vitu kama hivyo
vitu kama hivyo. Lakini vivile nasema katika mazingira sinyooshi vidole, yani siko hapa kunyima amani, siko hapa kuonyesha kwamba mkoloni mkoloni, tunajua, eh?
ya ucheshi. Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa nakuja kama mkoloni mweusi,
Yeah. Kwa sababu kwanza unaishi kwenye nchi ya wakoloni wetu.
alafu siongee lugha yao.
Eh.
Kwani walikuja hapa waliongea lugha yangu?
Bwana, wale sio Wafaransa bwana.
Ah, wote hata Ujerumani hata nawambiaga wanasema, "Bro, why don't you speak the language?"
Mm.
Naambia walivyokuja kwetu hawakuongea lugha, lakini walipata wanachokipata. Na hii ni political statement kwa watu wote. Ile Ulaya ambao walikuwa wanadhani mtu unaweza ukaenda Ulaya sijui ukaosha macho, imeisha, au kufagia barabara.
Mhm.
Wazungu wajifagilia barabara zao, hali ngumu.
Mm. Hali ni ngumu.
Wazungu wajioshea vyoo vyao.
Wanatumia AI sasa hivi.
Yani hali ni ngumu.
Eh, bwana.
Kwa hiyo ukija huku njoo na wazo, watu wata ni value.
Mm.
What can you bring? Unaweza kuleta nini katika society? Mimi Ujerumani nina heshima kwa sababu ninaongeza katika cultural activities,
Mm. Mm.
kwamba tukisema cultural activities there's English comedy hizi naongeza. Kwa hiyo kama Hamburg napokaa, Berlin napokaa, hizi cultural activities, nina Hamburg International Comedy, hiyo ndo biggest English comedy show in Germany.
Mhm.
Nina add, naleta international comedians, kwa nina value naongeza katika mji.
Una add value.
Kwa hiyo hata serikali inakuta inachangia kwamba na show hizi, wanasema tutalipia hizi una hizi, kwa sababu nina add value.
Mm. Mm.
Sijaja kuomba msaada, nimekuja kuongeza value.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu hata kutoka huku ukienda huko nje, tengeneza wazo lako, jua unahitaji nini, nenda add value.
Sawa.
Na kama una value kitu, mtu ataongea lugha yako baba.
Mm.
Kama una chakula, mtu ataongea lugha yako.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hivyo wanaijua sasa Tanzania kupitia wewe.
Tanzania inajiuza.
Mm.
Kila mtu anatamani kwenda Tanzania. Kila mtu safari. Sijui safari.
Mm.
Kila mtu anataka kwenda Kilimanjaro.
Safari, yes.
Kila mtu anataka kumwona simba. Ukisema simba ni Kiswahili, watu wanashangaa. Oh. Ukisema rafiki maana yake friend.
Mm.
Tayari yani kazi ishafanyika. Lakini sisi wa Tanzania hatuendi kokote, hatuna makuu.
Mm.
Kwa hiyo ukitokea ukasema mimi Mtanzania, mtu anasema oh, ile nchi ya mtu ende basi. Kwa hiyo yani ni rahisi mimi kuuzika nje kama Mtanzania kuliko mimi kuniuza Tanzania kama Mtanzania.
Mm. Tanzania kama Tanzania, yes. Na ndio swali langu lilikuwa linakuja hapo sasa. Katika umeshaishi sehemu zote mbili au tuseme bara yote mawili, Afrika na huko Ulaya, wapi unajiona uko nyumbani zaidi?
Naam. Aisee, Ulaya niko nyumbani. Niko Ulaya, ujue nyumbani niko kwa sababu hapa ni muda mrefu labda nimeondoka, na hata nikirudi hapa watu hawaamini mimi ni wa hapa.
Mm. Mm-hmm.
Hawaamini Chaliwa Loyola, hawaamini Chaliwa Bukoba, wanaona wa nje.
Eh, mm.
Yaani hapa Tanzania watu wananitreat kama mtu wa nje.
Mm.
Umeona? Nyumbani, yani Ulaya I can move around too much. Najua nuances za huku na huku. Yaani na survive, niko beyond politics.
Kwa hiyo wewe ni kama raia wa kidunia.
Ni raia wa kidunia naam. Kwa sababu mimi nikienda Asia niko nyumbani.
Mm-hmm.
Nikienda Singapore, Malaysia, nyumbani kabisa. Nikiwa Ulaya popote niko nyumbani. Hapa sasa ndo nyumbani penyewe.
Mm.
Sema kwa sababu nimekaa muda, unajua nchi sehemu zinabadilika.
Mm. Aha.
Lakini hapa nyumbani ni muda, ndio maana sasa hivi naanza kurudi na nilikuwa sichukulii serious kwa sababu nikija nyumbani mimi ni mambo ya familia, haya mambo ya industry hata sina haja nayo.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi nimeanza kuona kwamba okay, watu waanza kupay attention sasa. Kwa hiyo sasa nimeona acha niache kuji isolate nirudi. Umeona? Lakini ni muhimu hata kama ninavyorudi tutengeneze standards kwa sababu mimi napenda standards, sitaki ubabaishaji.
Mm. Kwa hiyo kwa sasa comedy kidogo ina standard
Kwa wapi?
kwa ya Kitanzania,
Tuna watu
tuna watu.
wanaelewa, tuna soko.
Mm.
Kuna watu ambao wanaweza kusema hamna kitu.
Mm.
Kipindi kile sisi tunaanza ilikuwa kwanza una convince watu kwamba sikia, sio mpaka mtu upake masizi.
Kwa sababu unasema Bongo kila mtu mcheshi. Umeona? Sasa kila mtu kwenye familia tuna baba, baba mdogo, mpe bia mnacheka. Kwa hiyo mtu haelewi kwamba mnende mkalipia hii biashara. Kwa hiyo nilikuwa hapo tutachoshana, lakini sasa hao wengine walio hapa wamefanya hiyo kazi, wabongo sasa hivi wameanza kuelewa kwamba okay, hii joke imekaa, hii joke Huyu jamaa sio, huyu jamaa ndio.
Wanaita joke.
Sasa kwa kuwa sasa hivi wameshaanza kuelewa kwamba okay, hii kitu inaeleweka, okay, wameanza kuelewa. Sasa tunataka ile kwamba ni nani ambaye atadeliver kwamba hata wabongo waseme haya, tuna mtu wetu sasa huyu, tunasimama nyuma yake. Sasa ndio maana nilikuwa niko mbele ya muda, kwa kuwa sasa hivi wabongo wameelewa nini, hatuhitaji kuelimisha, wanachohitaji sasa ni product. Ndio mimi sasa nirudi sasa, na hata nikifanya kwa Kiingereza, kwa sababu watu wanaidharau sana Tanzania, watu wanajua Kiingereza humu, tunajifunza Kiingereza kwa Kiswahili.
Na ndio kitu ambacho nimekiona pia kwenye comments zako.
Jamani, uliona
Kuna watu wanasema huyu ni mbongo kweli huyu.
kuna jamaa mmoja ni wa kwetu.
Kuna Wakenya pia na wenyewe wanasema huyu wa kwetu huyu.
Ila kuna jamaa mmoja alisema, nimeona anasema kwamba Kiingereza chako kirahisi, hata mtu asielewa Kiingereza anaelewa.
Anaelewa, yes.
Na hiyo ndo nataka nifanye kwamba hata nikija hapa Bongo naweza nikafanya Kiswahili ndio, lakini tutafanya Kiingereza. Kuna market kubwa mno ambayo inaeleweka. Na kitu kingine, tutaka twende Kenya tuwasumbue, twende kila sehemu tuwasumbue, like kwa sababu Bongo ndio, lakini mimi sitaki tukae hapa tu.
Na unadhani kwa Bongo labda ukirudi au ukiwa unafanya komedi zako kwa Kiingereza watakuelewa?
Washanielewa. Washanielewa.
Kwa sababu wanasema wa Tanzania Kiingereza chetu labda si kizuri sana kivile wanavyokiongea wenyewe.
Amna hapa ujue watu, unajua kila kitu ni mazingira. Umeona, kila kitu ni mazingira. Tanzania haina watu 1,000. Watu milioni ngapi? Karibu 60 sijui. 60.
64 na
Misho yangu hivi ni watu milioni 1 kweli kwenye show? Hapana. Ni watu 20,000? Hapana. Kubwa zaidi watu 1000.
1,000.
Naambia Tanzania hatuna watu 1,000 wanaongea Kiingereza kizuri na wana hela ya kulipa. In Tanzania we speak Swahili. Mambo vipi? Hakuna matata. That's our ish. In Senegal they speak French. Bonjour. Things like this.
Nipo na Captain Khalid, yeye ni mchekeshaji au mcheshi kutoka Tanzania, lakini makazi yake ni nchini Ujerumani na anafanya vizuri bara la Ulaya, lakini pia kwa Tanzania ndio kati ya waanzilishi kutokana na maneno yake wa comedy, stand up comedy, akiwa anatokea Fun Fellas hapa Tanzania. Lakini leo hii sasa ningependa kufahamu, wewe ni kijana, ungetamani vijana waige kitu gani kutoka kwako kupitia harakati zako?
Na. Kitu cha kwanza tujijuze. Alafu kitu cha pili, nchi ni kubwa. Unaona? Chakula kingi. Tusijibane. Sio lazima tuchekeshe. Kuna mashamba. Umeona? Yaani hivyo kuna fursa nyingi, lakini kwa uwezo wetu wa kuelewa, angalia uwezo wako, jifunze, fuata fursa. Alafu kitu cha pili, chukua muda. Yaani chukua muda. Ukiamua kwamba mimi nitaenda kuanzisha comedy Iringa. Iringa unaona ni kijijini au Mbeya. Chukua muda. Take your time. Tusikimbie. Najua hali ni ngumu. Watu wanahitaji hiyo. Najua hali ni ngumu sana. Kwa hiyo kuambia mtu chukua muda, akwambia baba tutakufa na njaa.
Nataka nife na njaa bwana.
Lakini tuwe na wavumilivu, tujifunze, kwa sababu mafunzo mengine yako katika kufeli.
Na kuna hii wanasema kwa zamani walikuwa wanasema ukitembea kila nyumba tatu utakutana na nyumba ya msanii.
Naam.
Kila baada ya nyumba tatu msanii.
Naam.
Sasa hivi imekuwa kila baada ya nyumba ni watu wanafanya comedy. Hasa hasa comedy za mitandaoni hizi ambazo ni skit ndogo ndogo wanazituma.
Sasa.
Unakuta Aidha familia nzima wanachekesha, wana viclip vyao. Hii imeathiri vipi uwepo wa sasa wale content creators na wale comedy, wasanii wa uchekeshaji wenyewe kwa wenyewe?
Ujue ni kwamba kila kitu, mfano kuna kipindi, unakumbuka kipindi wakati Bongo Flava inaanza, kila mtu kwa rapa.
Kila mtu, hata mmoja
Mwenyewe kila mtu kwa rapa.
nishaweza kuandika mistari.
Kipindi kile kina bongo we bongo, kila mtu, kwa sababu kipindi hiyo ndio ilikuwa ni,
Kitu yani.
kuna kipindi ikaja maigizo, kuna umisi kina umeona.
Kina Kanumba.
Sasa imekuja comedy. Kila muda huwa kuna kitu naingia kwenye, huwa kuna soko jipya linaamka. Wanaofaidika ni wale ambao wanaanzilisha, wale ambao wanalishika muziki, waliokula hela nyingi wale walioshika na kuuza. Comedy wanaopiga hela sasa hivi ni wale wanaoshika platforms. Mtu anakwambia nawasaidieni, wakati watu wanalipa kiingilio.
Kwa hivyo uwepo wa kila mtu sasa ni comedian hauathiri nyie.
Auathiri. Uzuri ni kwamba kila soko litachuja watu, wanaanzaga wengi, alafu soko linawaruhusu mwingine, alafu linawachuja. Katika kila soko anabakigi mtu mmoja ambaye anakuwa ni bora kuliko wote, na anakuwepo namba 2 ambaye anashindana, alafu anakuwepo wawili wakati waliobaki wana njaa. Na hii comedy ni hivi hivi. Sasa hivi content creator kina Stan Bakora, mbona wanafanya content creation muda mrefu? Unakumbuka?
Yeah, najua na hata nazifuatilia komedi zake.
Kina Joti. Kwanza kwa sababu ukisema content creation wameanza hao walivyokuwa wanafanya ile za comedy. Kwa sababu ilikuwa inalipwa ile ya matangazo ndio zitengenezwa nani hizi content comedy kulingana na matangazo. Hizi content creators wameanzia hapo. Sasa hivi ni kwamba mtu sio lazima awe kwenye TV, tunapiga hela kupitia simu.
Msimu.
Lakini sasa kwenye simu vile vile imefika hatua kuna watu kama katika 10 kuna watu watatu ambao wanatengeneza hela zaidi. Baada ya wengine watapotea, kwenye hao watatu watabaki wawili ambao baada ya mwisho anabaki mmoja au mmoja na anashindana na mwingine.
Anabaki mmoja.
Alafu katika hapo industry nyingine inakuja. So unatufanya stand up comedy. Ilianza kila mtu sasa hivi comedy comedy comedy, lakini imefika hatua haya sasa. Platform zimekuwepo, ma comedians wengi, nani ana uwezo wa kuuza tiketi
Ili watu waje kwenye show yake.
kwenye show yako? Ndio unaona sasa Captain anakuja kwamba mimi nikija kwenye show yangu lazima niwe na comedians wengine, au naweza nikauza tiketi kama mwenyewe. Wakiona nauza tiketi mwenyewe, sasa itakuja hapo, nani Tanzania anaweka show yake one man, kama Diamond alifanya ile Diamond Forever sijui. Sasa hivi Diamond ikawa afika akiweka show yake mwenyewe anajaza. Tunakuja hapo. Kwa hiyo itafika hatua tutakuwa na comedians wangapi? Mmoja, wawili.
Ambao wakifanya show
Alafu huyo sasa ndiye atakuja kushika content creation zote, matangazo yanapitia kwake. Content creators wanakufa. Baada ya hapo industry nyingine inaamka.
inaibuka.
Kila siku industry ina kazi ya kujichuja. Walituambia darasani, unakumbuka kuna ile pyramid.
Pyramid inaanza juu, inaanza chini then juu, sasa atabaki kinara.
Anabaki. Yeah, kwa sasa,
Na labda uwepo wa social media, mitandao ya kijamii, wewe umekusaidiaje kama content creator lakini pia comedian?
Naam. Mimi unajua hata ukiangalia kwenye page yangu sifanyi content. Hizi za watu kufanya si maigizo nisifanyi. Kwa sababu unaweza ukafanya ukasubiri kwamba watu wa nini nini viral, alafu mimi kwa sababu kila mtu yuko online imenitilia wepesi mimi kuuza tiketi. Maana tungekuwa tuko online sasa ilibidi niende kwenye radio, niende kwenye TV, niende wapi, lakini siwezi kupima nani ameona na impression, yani nani amesikia, nani ananunua. Kwa kuwa online sasa hivi imefanya uwezo wa kufikia watu ni rahisi. Kwa sababu nikipost video kuna kila mtu ataona, umeona? Kwa kila mtu kuwa online ni rahisi mimi kumfikia mnunuzi wangu bila, yani umeona, bila shida.
Bila shida.
Kwamba ninaweza nikaweka video, nikaweka pesa nyuma ya hiyo video, alafu ikienda kwa mhusika akanunua tiketi. Ningelipa milioni 2-3 kufanya matangazo kwenye maybe radio wapi, sina uhakika. Lakini nikirun ile ad naangalia nani impression, nani kaona, Wangapi wameclick, wangapi wame add to cart lakini hawakununua, wangapi wananunua, nani ni retarget again. Ni rahisi kupima kazi ya marketing, wanasema kwa Kiswahili
Matangazo.
matangazo. Ni rahisi kupima athari ya matangazo kwa kupitia online kuliko isipokuwa online.
Safi sana.
Yeah.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, ningependa kufahamu labda ni wewe kama Captain Khalid leo hii ni mchekeshaji kutoka majuu, lakini unafanya vizuri huko na hapa Tanzania ni nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Siku moja watakuja kusikia jina lako au vizazi vinavyokuja vitakuja kusikia jina lako, ungependa wakufahamu kama nani?
Kwanza mimi Muislam kabla ya yote. Na hii ni message kwa content creators. Content zote tunazoweka kwenye internet, jamii inaharibika sasa hivi. Kila mtu yuko ana scroll, ana scroll, ana scroll. Watu, kila mtu ana ADHD, watu wa magonjwa ya akili, kwa sababu ni rahisi kucompare. Sisi tunaotengeneza content tuna dhamana, unaona, tuwe na tuna nini tunachotoa, tunachoweka pale nje. Unampotezea mtu muda au unasaidia kufanikisha maisha yake. Kwa mi nachotaka kwamba hata nikiwa sipo, kesho mtu akija kuangalia content ninazofanya imsaidie, kwamba kila video yangu unayoangalia nisikupotezee muda, kila interview yangu unayoangalia nisikupotezee muda, kila mwisho wa hiyo content yangu uondoke na kitu, alafu iwe faida yako katika maisha, kwa sababu haya maisha tunayoishi ni stress zile zile, ni shida zile zile. Mimi mwenyewe natafuta hela, unatafuta hela, natafuta kula, unatafuta kula, nataka kujenga, unataka kujenga, nataka kufundisha familia, nataka kufundisha familia. Kwa hiyo hata kama nafanya hizi content nisikupotezee muda. Usije kuangalia mambo yangu, hata unacheka ndio, lakini jifunze kitu. Na hiyo nadhani ndio tatizo sasa hivi, watu wanatengeneza content nyingi, lakini tunapotezeana muda,
Hakuna message.
hakuna message.
Na hiyo unafikiri inatokana na nini?
Ni jamii tulipofika.
Inapenda vitu virahisi.
Watu yani, unajua uzuri ubaya wa online internet, kila mtu mawazo yake anaweza akasema. Yani kila mtu kipindi kile, ujue kama hivi kwenye interview hapa, sio kila mtu anaweza kaleta mawazo yake. Lazima uwe na accolades, lazima uwe una uwezo fulani, umeachieve vitu fulani kuja kuongea hapa mbele ya watu. Lakini online mtu anaweza akurupuka akafanya video akaongea uzembe au chochote, na hicho kitu ika blow up, ikaona zaidi ya watu milioni 100 nini. Ni rahisi sasa hivi kuwa maarufu. Zamani kwa ngumu, sasa hivi ni rahisi kuwa maarufu. Na post kitu, unafanya ujinga, kitu umetoka. Kwa hiyo sio watu wale ambao wana dhamana ya kuwa na followers wengi, tujitahidi, japokuwa tunatengeneza hivi vitu, tutengeneze vitu ambavyo vinasaidia hiyo jamii ambayo inaangalia. Maana sio kila mtu anayekufollow pale ni mtu ambaye watu wana shida. Basi mtilie wepesi, mfanyie wepesi mtu anayekufollow. Sio kazi yetu, najua kila mtu anasema serikali ifanye hivi, lakini sisi hapa ambao tumepewa dhamana ya kuwa mbele za watu na kuwa na influence, tutilie wepesi maisha ya watu, kwa sababu hawa watu ndio wanatumia hela zao au wanatufanya sisi tuwe sisi ambao ni sisi.
Zamani walikuwa wanasema huyu naye anachekesha chekesha tu na nini, lakini kupitia comedy, kupitia uchekeshaji umekupeleka wapi leo hii wewe?
Mbali. Niko mbali. Mi kuna watu ambao naongea nao siamini naongea nao. Kuna watu wananikaribisha nakataa kwenda na siamini. Kuna watu, kuna mabalozi, kuna viongozi wa nchi, kuna wafalme wa nchi, ambapo una mtu unasema
Mabalozi. Kupitia comedy.
kupitia comedy. Sisi mimi nikija Tanzania show zangu nyingi ni watu wanatoka kwenye mabalozi. Kuna embassies nyingi wanataka kufanya kazi na mimi. Sema nakuwa nakimbia kwa sababu sitaki politics. Kuna hata ofisi, hata huko ninakokaa, ofisi nyingine ambazo naingia ambazo huwezi kutegemea. Na nikiingia niko BBC.
Imekufikisha.
Niko BBC. Alafu ona ninavyoongea.
Kama niko nyumbani.
Kama nyumbani.
Umeona, lakini nisingetegemea kuwa hapa. Na kila sehemu nayoingia kila mtu anafurahi nimefika. Na ni mara yangu ya kwanza kukutana na watu. Umeona? Kwa hiyo na sio comedy tu, yani namshukuru Mungu. Ndio maana naona ni dhamana na inafika tu nasema, jamani, uwezo ukalinga. Alafu bwana kama watu wanakuona hivi, wanakubeba, yani wanakuweka kwenye pedestal fulani, kuna kitu ambacho wanaona. Mimi sijui nyie mnaona nini.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu, kuna watu ambao contacts zao tuko nazo, mwenyewe siamini. Mtu ni kiongozi wa nchi. Ana vipi mshikaji? Mimi mshikaji wako. Mimi sio mshikaji wako.
Hebu tuibie siri bwana.
Umeona?
Kiongozi gani huyo?
Wapo. Alhamdulillah.
Bwana, safi sana.
Tupo.
Na labda unamwambia nini sasa yule kijana ambaye yuko chini anajisukuma sukuma naye anatamani kuchekesha, huenda ana kipaji na nini, lakini ana sita, kuna kusita ndani yake. Hii inaweza ikaja kuwa ajira kama ilivyo kwa Captain Khalid.
Jifunze kushindwa kabla hujajua kushinda. Learn to lose before you can start winning. Ukishajua jinsi ya kushindwa, hakuna kitu kitakusumbua. Kwamba yani if you, ukiweza kusurvive pale unaposhindwa, kila unaposhindwa unaamka, hamna mtu akusumbua. Akwambia tutakumaliza sasa, ambia nimalizeni, mimi nimekaa njaa. Ukienda kwenye kikao wakwambia hatukupi, ushazoea kukaa bila hiyo hela. Jifunze kushindwa kabla ya kuanza kushinda.
Kabla ya kuanza kushinda.
Ndio.
Sasa uko majuu, kuna ugumu gani wa kuweza kutoboa mpaka kufika huko?
Naam. Ni kama hivi ninavyosema, kwa sababu resilience. Kama yani unabidi Ulaya sio nyepesi. Wazungu wanapiga kazi. Wanavyonaga wazungu wanakuja huku kufanya hizi nini
Activities.
baba hao walikuwa wanafanya kazi baa wiki 6, ile winter tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 5 wanapiga kazi baa baba, alafu wakusanya zile hela ndo wanakuja kutumia huku kwa sababu currency inaruhusu. Wazungu wanafanya bongo huku watu wanapumzika. Unajua tu kuna mtu anza akapumzika tu pale akachio. Wazungu hawachio, wanafanya kazi kama watumwa. Kwa hiyo ukitoka huku ukienda kule baba, yani jitume, yani jiandae akili kwamba unaweza kufanya kazi kama punda. Na kwa hiyo kama una wazo lako zuri, kuna miundombinu. Kama wewe unaenda kujituma, yani hapo unavyojituma hapa Bongo, ukawa mama ntilie. Ukienda Ulaya kama mama ntilie unatengeneza hela zaidi. Mtu afundi simu hapa, fundi simu Ulaya anatengeneza hela nyingi kuliko hapa.
Hela nyingi zaidi.
Mekaniki wa kule anatengeneza hela kuliko mtengeneza vitu wa kule kuliko. Kwa hiyo yani ni kama hapa tu. Uzuri kule ni miundombinu. Umeona? Kwa hiyo ndo mtu ukiweza kufanikiwa hapa Tanzania, Ulaya ni rahisi.
Okay. Kwa hiyo unaniambia kwamba siku moja tunaweza kuwashuhudia wachekeshaji wengine wakawa kina Captain Khalid huko.
Ndio, kwa sababu mimi sijatokea kule. Mimi natokea hapa da.
Wafanye nini sasa ili waweze kutoboa kwenda kule?
Trevor Noah alianza nyumbani. Kafahamika nyumbani. Ukishafahamika nyumbani hapa, ukaweza kupashika nyumbani, unakuwa una mtaji.
Wa watu
Na pesa.
na pesa pia.
Kwa sababu ukiweza kufanya show hapo ukatengeneza hela yako, ukienda sakule unakuwa una mtaji, unaenda kutafuta soko. Mwenyewe nitakuwepo na wasubiri. Mimi si niko mbele ya muda.
Safi sana.
Na wasubiri, if they are ready, I'm ready to support anyone. Lakini nakubeba ujibebe.
Kwa hiyo watu wajinoe kwenye Kiingereza.
Not necessarily. Hata Kiswahili. Kwani Diamond alivyoendaga New York alikuwa anaperformia wazungu?
Lakini kumbuka hii ni ucheshi, lazima mtu afahamu unachokiongelea.
Lazima mtu afahamu market yake. Eric Omondi kafanya tour Marekani, kaenda Uingereza, kaenda Dubai. Wanaenda kwa performia kina nani? Si wa Kenya.
Wakenya walio kule.
Ehe. Kwani Davido kina nani wameenda kule?
Diaspora.
Kwani Nigeria simekuwa kubwa sababu ya Nigeria kule? Kwani wa Nigeria wakiimba muziki wanaimba Kiingereza? So wanaimba pidgin yao. Ni kwa sababu, kwa hiyo kila sehemu kuna watu wako.
Umeona? Na hapa Bongo ukikamua ukawa vizuri, kuna Waswahili wengi that wanasubiri kukubook. Mimi napata ofa kutoka Canada, mwanangu nataka kuja Canada.
Za Waswahili.
Eh, yani hata hapa Bongo watu wanasubiri. Ndio hivyo Diamond alipata tour zake za kwanza, waliomleta kule walikuwa ni Waswahili. Watu wataandaa show, unaona hawa jamaa wakina nani, huyu jamaa anaandaga tour zao huyu Big Big Entertainment sijui ya ndio anafanyaga tour za Marekani huku na ndo anaandaa tour za kina Diamond.
Somebody D nani sijui.
Yeah. Huyo ni hivyo hivyo.
DMK, eh?
Eh, huyo DMK alianzaga ndio hivyo, alikuwa anawachukua anaandaa. Kwa hiyo show zake unakuta East African thingy boom, Ugandan thingy boom. Kwa hiyo hapa cha muhimu kamua tu hapa, kama ni Kiswahili watakuona, kama unapiga Kiswahili na Kiingereza market ipo. Angalia ambapo uko comfortable kwanza, and then market ipo, watu wanaangalia tu, wanasema ukifanya kazi kwa ufasaha na ufasihi, kuna rafiki watakuja kukusaidia.
Napenda kuona kwamba Kiswahili chako bado kipo.
Kipo.
Cha kuibaiba kumangaiza, ila kipo.
Kipo. Mimi hata show nitakuja hapa nitafanya Kiswahili kabisa moja kwa moja.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba utarudi kufanya show hapa Tanzania kabisa ile au bado utakuwa kule lakini una
Yeah. Mimi yeah, lazima Tanzania irudi hapa insha Allah, tunarudi mwezi wa 8 Mungu akipenda. Nafanya show Dar, tutafanya show Arusha insha Allah, tunafanya show. Nataka niingie Dodoma, Mwanza, Iringa twende.
Okay.
Umeona? Na inategemea, naweza nikafanya Kiingereza na Kiswahili. Saa ingine huwa nachanganya, naweza nikafanya show nzima ya Kiswahili, sina shida.
I'm in Vienna right now and I have some of the most amazing people up in this mother.